Kwa shule ya sekondari Nyaishozi hatuna la kusema. Hii ni shule mojawapo ya msingi sana inayobeba wilaya yetu ya Karagwe kimkoa na kitaifa. Ana mipango mizuri, akasema shule sasa ime balance, tumesimama, hatutayumba. Tutambue maendeleo yenu. Leo asubuhi tulipoingia tumetembelea mazingira ya shule, lakini baada ya mazingira ya shule, risala yenu imesema, imetamka, pongezi ni nyingi. Mwaka jana kitaaluma ni mtoto mmoja tu, na tulimuuliza kwa nini, alitupa sababu, ndiye alipata division 2. The rest 46 division 1. Hongereni sana, pongezi sana. Kwa form 4 sitasema, ninajua treni ya Nyaishozi ni ya kupanda kwenda juu. Taaluma hiyo, wazazi tuendelee kushirikiana na wanafunzi na walimu, isishuke hata siku moja, maana itakaposhuka tutajiuliza maswali na tutaanza kufuatia kwa nini hivi. Kama alivyoahidi kwamba kwa mwaka huu tusiulize Nyaishozi ni ya ngapi, tuulize ni namba moja, yani hapo ya GPA ngapi. Anajipa ahadi ngumu. Walimu ni kweli, walimu ni kweli, mbona mchangie? Walimu ni kweli, wanafunzi ni kweli, kwamba nyinyi mnapiga division 1 wote, na tunaanzia na single digits, tunakwenda tunaishia kwenye 3, 5, 7. Hizo ni baraka tunawapa, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa halmashauri. Hizo ni baraka tunawapa. Kwa kuwa mwenye shule upo, bodi yetu ya sekondari na wajumbe wako mpo, hebu msaidieni mkuu wa shule pamoja na makusanyo anayoyapata. Maduhuli haya yawezekana yasitosheleze mambo yote. Maabara na maktaba ni very costly, ni gharama kubwa. Panapowezekana, kama mwenye shule washirikishe wabia taasisi nyingine, andika leta kama alivyotuahidi, shule hii ianze taasisi hizo, mchepuo ya sayansi iwepo, walau mwakani tukija tukute. Na sisi ofisi yetu ya elimu sekondari tutahakikisha tunaomba ushirikiano mkubwa, kwa sababu inahitaji kukaguliwa. Wakaguzi tutawapa ushirikiano, watakuja, tutajenga mazingira mazuri, tuhakikisha wanapokuja kukagua majengo yakisha kuwepo mara moja tuletee tiji kwa taasisi.
Kwa namna ya pekee pia nipende kuwashukuru wazazi wa wahitimu na wale ambao mmeshiriki kipekee kwa ajili ya kufanikisha wahitimu wetu hawa wa kidato cha sita. Kwanza kabisa niwashukuru kwa imani kubwa ambayo mmekuwa nayo kwa taasisi yetu. Kwanza kufunuliwa kwamba kijana wako ili apate elimu sahihi lazima aende NYAISHOZI Sekondari ni kitu cha kipekee sana. Kwa hicho ninawapongeza nacho. Taasisi yetu ya NYAISHOZI Sekondari imekuwa na mwitikio wa wazazi. Wazazi wengi mmependa kuleta watoto hapa, mmekuwa na imani kubwa. Ni kwa sababu ya mafanikio yanayoonekana mwaka hadi mwaka katika taasisi yetu. Nianze kabisa na swala la taaluma. Kwenye taaluma tunapima mafanikio kwa mitihani yetu ya taifa. Kama mnakumbuka, mtihani wetu wa taifa wa kidato cha sita mwaka 2021 tulikuwa na daraja la kwanza wanafunzi 38, daraja la pili wanafunzi watano tatu mwanafunzi mmoja.
na daraja la
Shule ikiwa na nafasi ya 11 kitaifa, ya pili kimkoa na ya kwanza kiwilaya.
Lakini kwa sababu NYAISHOZI Sekondari leo ni zaidi ya jana, mwaka 2022 kidato cha sita walikuwa na daraja la kwanza wanafunzi 46 na daraja la pili wanafunzi mmoja. Hatukuwa na daraja la tatu, la nne wala zero. Nitamke kwenye mahafali haya, wahitimu wote hawa mnaowaona hapa, matokeo yao ya kidato cha sita kwa mtihani watakaofanya kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5, matokeo yao yakitoka, msianze kutuuliza mna tu ngapi. Tutakuwa na wanafunzi wote daraja la kwanza peke yake. Kwa hiyo wazazi, kwa maono yetu haya, ninyi kazi mlionayo ni moja tu, ni kutuombea. Kazi mlionayo ni moja tu, kutuombea. Na utamaduni wetu ulivyo sasa hivi, tumeamua kuwa tunafanya mahafali mbili. Mahafali hii tuliyofanya ya kwanza, na tutafanya mahafali nyingine baada ya matokeo.
Mheshimiwa mkuu wa shule, kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusalimia hadhara hii, lakini kushukuru sana mwenyekiti wa KDCU kama mwenye shule kwa jinsi mlivyotuheshimisha Karagwe na shule yenu, mkatufanya tupate sifa ya kimkoa na kitaifa. Hongera kwenu. Kwa niaba ya serikali mimi natoa salamu kwa sababu hakuna kiongozi mwingine wa kisiasa ambaye yuko hapa, ni mimi. Nitoe salamu za serikali, lakini nikimtanguliza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wote mlio vijijini, mlioko mijini na mahali popote, mnaona nchi inabadilika na kasi nchi inakwenda. Kweli si kweli? Niombe mzipokee salamu, lakini ninazo salamu pia za Mheshimiwa mbunge na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Leo tuliongea asubuhi, nikamwambia nitakuwa NYAISHOZI Sekondari kwa ajili ya mahafali ya kidato cha sita. Anawasalimu sana na anawatakia wanafunzi wa kidato cha sita mafanikio mema katika mtihani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi hapa ni mdau kama alivyosema mkuu wa shule. Shule hii nilianza nayo wakati wanapata hii ardhi, nilishiriki kuipata, na hata mlipopata mgogoro mnajua nilishiriki kamilifu, na kama mkuu wa shule anavyosema, niko bega kwa bega kwa njia zote. Yule mkuu wa mkoa alikuwa anasema horizontal, perpendicular, diagonal, horizontal na vertical, vyovyote vile itakavyotokea, mimi tuko pamoja. Tutaendelea kushirikiana na kuwaunga mkono shule ya sekondari, mmetuheshimisha sana. Wanyambo, mnajua batu mkeikutasta makubi ayesikuru waziro. Mkuu wa shule hapa amesema matokeo, katika matokeo ya kidato cha sita mwaka huu division 1 ni lazima.
Kwa majina naitwa Diana Ludatus, ni mwanafunzi wa kidato cha sita NYAISHOZI. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 4 2023. Ninayo furaha kumshukuru Mungu kwa kuweza kuhitimu kidato cha sita, maana ni mengi tumepitia na changamoto, lakini tunamshukuru Mungu, leo ni siku yetu ya furaha, tunaweza kuhitimu kidato cha sita. Shule NYAISHOZI ni shule nzuri sana, ni shule ya kitaifa, ni shule yenye ufaulu bora. Shule NYAISHOZI imefanikiwa kuwa ya saba kitaifa kwenye kidato cha sita, na tunatarajia sisi form 6 wa mwaka huu 2023 tutaweza kuwa kwanza kitaifa, ambapo tutabarikiwa kupata division 1 ya point 3. Pia nawasihi wanafunzi wanaobakia mzidi kusoma, mpambane, maana maisha ni magumu. Maisha bila kusoma hayo sio maisha. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kutuwezesha kutupatia elimu bora, tumeweza kujifunza, tumeweza kupata masomo, na pia tunapenda kumshukuru sana mkuu wetu wa shule Mwalimu Audax ameweza kutupatia mafanikio makubwa sana, ameweza kutuwezesha, tumeweza kupita kwenye ngazi za juu hadi tunaweza kwenda vyuo vikuu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Dennis Jesse Kashakamba. Mimi ni mhitimu wa kidato cha sita kwa mahafali ya 11 shule ya sekondari Nyaishozi. Kitu cha kwanza najisikia furaha sana kuhitimu siku ya leo na kupata nafasi hii. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kwanza kuhitimu kidato hiki cha sita, lakini pia napenda kuwashukuru wazazi kwa kunileta shuleni nikapata elimu na maarifa zaidi. Kitu cha pili, napenda kuishukuru shule yetu kwa ngazi zote, kuanzia uongozi wa shule, kwa sababu wametulea vizuri na wametufundisha vyema kwa maadili mema na kila kitu. Napenda pia kushukuru uongozi wa nchi kwa kuendelea kupambana na masuala ya kikatili ikiwemo ndoa za utotoni na mapenzi ya jinsia moja, lakini pia na mengine mbalimbali. Lakini pia nilikuwa na ombi kwa Watanzania wenzangu kwamba ikipendeza mwaka 2025 tuweze tena kumpa mama nafasi nyingine ya kuendelea kutuongozea nchi yetu na kuendelea katika masuala mema.